Iko wapi?
Soma. Soma Biblia.
Weche. Bro, mambo vipi?
Niko sawa, acha nisome.
Kwanza tujuane, unaitwa nani?
Mi naitwa Benson.
Benson. Mtu wa imani gani?
Mimi ni Seventh Day Adventist.
Wewe ni Msabato, Mkristo Msabato.
Mimi ni Mkristo.
Wasomee
Chapter nini Wakorintho wa kwanza 14.
14:34.
Ngoja ngoja. Wakorintho 14.
Ndio hii 14:34.
Iki. 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nao.
Kumbe Torati ya Musa inasema wanawake wasifanye nini?
Wasiongee kwa kanisa.
Aha, na pastor anasema wafanye nini?
Waongee, wahubiri
Hapana, pasta wasemangi, we uelewi. Pasta, unaona hiyo vitu zimekuja, wanasema eti lilimalizwa na hii nini. Lakini mwanamke haifai ahubiri mbele ya watu. To be sincere. Kwa sababu unapata siku hizi kwa kanisa unaona mama ako na peace, anahubiri mpaka anafanya peace namna hii.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Na kuna ile skati fupi anatembea nayo hivi, anahubiri mbele ya wanaume, sio mzuri.
Alafu anayefika ni wakati wa praise and worship anafanya hivi.
Anafanya hivi, pasa anaona hapa chini.
Wewe unaenda kwa niaba yako.
Hapana.
Ngoja.
Kamili hawezi. Dress code, skiza my friend.
Hebu subiri.
Dress code matters a lot in the church. Huwezi niambia wewe hata kama wewe mtu wa kuamini namna gani, mtu anahubiri na matiti hapa inaonekana, wewe unasema tu utavumilia, unasikia neno.
Hata mimi siwezi.
Hiyo ni shetani.
Sawa. Hata mimi siwezi vumilia miniskirt. Lazima mtu avae vazi nzuri.
Let us call a big a spade a spade.
A spade a spade. Not a big spoon.
Not a big spoon.
Hebu maliza andiko sasa. Hapa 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 hapa.
Nimalize na wapi Bible ya Kristo umeleta?
Ndio hii.
Oh, ndio hii. Aya, nisome gani tena sasa?
Ulikuwa hebu rudia tena hii 34 umalize kabisa sasa.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Ndio. Ndio.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Unasikia? Kwa hivyo kama yeye ameolewa aende akaulize wapi?
nyumbani.
Mumewe.
Mumewe.
Haya, twende kwa Timotheo sasa. Twende Timotheo.
Ha? Mumewe. Wakienda wasikie, wakae chini.
Wasikilize maneno kwa adabu.
Kwani nyinyi hamfuati kitu?
Sasa fungua Timotheo, fungua Timotheo.
Ha? Timotheo. Timotheo inakuanga huku nyuma.
Ya, iko hapa. Ndio hii Timotheo wa kwanza 2 anza.
Aha. Ana, acha nikwambie story ya Ana. Ana alikuwa, umejua Ana hakuwa na mtoto, si ndio mhubiri? Sasa Ana yeye alikuwa anaenda hekalu kuomba Mungu. Mwenye alikuanga pale ni Eli. Alikuwa anapiga magoti akiomba Mungu amsaidie na nini? Na mtoto. Lakini huku Penina alikuwa anamchekelea. Wewe unaomba nini? Maombi yako haifiki. Mpaka nakumbuka wakati Eli alimpata. Ngoja nikueleze my friend.
Huyu ni msomi huyu.
Kuna wakati Eli alimpata pale akiomba akilia, mpaka Eli akauliza, kwa nini unalia mpaka unararua nguo? Anasema mimi naombea Mungu anisaidie na mtoto, na huyu mtoto wakati nitapata nitampatia Mungu. Na Biblia inasema vizuri, wakati Mungu alimpatia mtoto wa kwanza, my friend, mtoto wa Penina wa kwanza yule alizaa alikufa wakati Ana alipata mtoto wa kwanza. Ni ukweli ama si kweli? So be a friend to Bible.
Haya, sasa soma. Anza hapa. 2, sikilizeni andiko.
Anna was not a prophetess.
Wewe bado wewe unasilimu, next ni wewe sasa inshallah. Haya, soma 2.
Animwachie.
Wewe nimependa vile unawasomea vizuri.
Oh.
2 anza 8, Timotheo wa kwanza.
Mzazi hakutupa school fee. Aya, nianze hii verse 8.
Anza 8.
Basi utasema yako.
Sikiliza.
Umejua ume backslide. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Yaani kuswalisha, yani kuongoza ibada ya sala.
Aha. Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Hebu tulia kidogo hapa, weka kidole hapo. Ukisikia wanaume wasalishe, Yaani kuswalisha. Swala ni ile inaswaliwa na Waislamu, wameenda kuswali.
Kuwafundisha neno
Maana watu wengine kila wakati.
kila wakati.
Ukisikia wengine wakisikia kusalisha, wanasikia kuzalisha. So wanaenda wakipanda panda mbegu kila pahali kwa kutoelewa nini maandiko ama kusikia makosa.
Kuzaa. Lakini Genesis imekubali kuzaa.
Inasema mjaze,
Let us multiply and tujaze dunia.
ndio maana mnatakiwa muoe wake wanne wanne kama Waislamu.
Ai.
Lakini mmoja alafu napanga uzazi, mtajaza lini? Maliza andiko kwanza.
Kupanga uzazi sio mzuri. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za dhamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchai wa Mungu.
Wanaokiri uchaji. Kumbe wacha Mungu, wanawake wacha Mungu, hebu wafundishe sasa. Wameambiwa wasifanye nini, wafanye nini?
Wasipende kusuka nywele. Ya pili, vile nimesikia hiyo inasema, wanawake kila saa inafaa you should ask your husband anything before ufanye. Vile nimesikia kwa hiyo Biblia. Na tena inafaa wasivae nguo ya dhamani, yani ya pesa mingi. Kwa sababu wanatupatia stress siku ya Christmas. Anataka nguo ya dhamani ya pesa mingi. Na we na Biblia inasema hapa, bora umevaa tu umefunika uchi yako vizuri, usisuke, vaa tu a simple cloth.
Na hiyo kujistiri inatakiwa aonyeshe kifua,
Hapana. Haifai waonyeshe.
mapaja.
Hapana. Siku hizi wanaonyesha mapaja hapa mpaka wamechora katatu hapa.
Alafu mwanamume akiona hivyo anaingia kwenye mtihani.
Si ndio wametuweka kwa dhambi mingi sana.
Pastor akiona hivyo wakati anahubiri neno anamwambia baadaye unatakiwa uombewe maombi, njoo kule nani special prayer.
Umejua nini mhubiri? Umejua siku hizi papasas wanafanya eti bibi yake ameacha nyumbani. Eti anataka mwanadada wa kanisa aende ampelekee maji kwa nyumba yake. Huyo ni pastor wa kweli.
Ndio.
Na saa ile yule mama ameenda pale na nguo yake inafika hapa, pastor ndio huyo na yeye. Eti anamuombea. Unamuombea badala uweke mkono wako kwa kichwa, wewe umeweka mkono kwa mahips.
Makalio, makalio.
Makalio, which is very wrong.
Na akienda wengine, mimi nishai kushuhudia, akienda kuombea mwanamke apate mtoto, anamshika ati huku kwa kifua, anasema in the name of Jesus, nakemea mapepo yote ambayo yanazuia wewe kupata ujauzito. Anamshika tumbo, anamwambia nakutabiria haya maziwa yatanyonywa mwakani katika jina la Yesu.
Tumbo. Na anaendelea kushikilia.
Anamshika na anashikilia.
Hiyo ni makosa.
Alafu kuna mafuta wanaita ya upako. Unaambiwa unatakiwa upakwe mafuta vizuri na mchungaji, kwa sababu yeye ameteuliwa na Bwana. Uje maombi special na utapakwa mafuta ya nini?
Mafuta ya upako.
Ya upako. Sasa akienda kupakwa mafuta ndo unasikia pasta pia kuna watoto mtaani wanafanana fanana na pasta. Si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na hiyo iko. Sasa ili
Hata hapa naona wengine. Na mhubiri niko na neno. Hizi vile Ramadhani niko na question.
mimi naitwa Ramadhan.
Cause tunapata siku hizi vile wanawake napenda hawa wasichana Waislamu. Na chenye inanishangaza na hawa wasichana, mimi nawapenda sana. Ukijua jaribu kuseduce wao na wewe ni Mkristo unampenda, yeye anakukataa eti wewe sio mshirika mwenzao. Unaona vitu kama hizo. Ya pili inasemekana yeye can treat as a rumor. Eti wao siku hizi wanavaa hizo nguo lakini ndani hizo nguo ni jora ile kubwa. Lakini imemshika hapa akitembea hivi hata ako ndani ya hiyo kibuyubuyu, matako inaonekana.
Sio kibuyubuyu ama sema buibui.
What is going on nowadays na Muislamu? Ya buibui. Ama nadanganya? Si tunawaona?
Hebu nataka unifafanulie hapo. Hebu kaka nani Duncan. Eti wakiwa wewe ni Benson, wewe ni Duncan.
Mimi naitwa Benson. Yeah.
Mlikuwa mjuani, si ndio? Unatakiwa mkija hapa mnaulizana,
Sasa
friend, my friend unaitwa nani, hivyo hivyo mnajuana, mnatengeneza urafiki. Sio mnapigana ama ndio hivyo.
ni kweli.
Sasa umesema wanawake wa Kiislamu siku hizi, nataka urudie vizuri nielewe. Nimesikia kibuyubuyu, yani kibuibui ama buibui ndio inakuwa.
Ya buibui.
Hebu fafanua.
Nasema buibui hizi zenye wanavaa. Unampata huyo msichana Muislamu ako na figa. Mungu amembariki ama hiyo nini. Alafu hiyo buibui yake badala atengeneze ile kubwa, ameitengeneza ya fitting. Akitembea unaona hapa hips imejazana.
Imeshikwa kabisa. Sasa tofauti na yule mwenye ameweka skirt hapa, siliti yake hapa, they are the same.
Hawana tofauti.
Hawana tofauti. Sasa I'm asking what is going with our ladies of Muslim nowadays?
Msomaji ako wapi tuwasomee andiko inshallah? Oh, yuko hapa eh? Hebu 33:59 Qur'ani.
Anasoma Korani.
Sikiliza Qur'ani vile nasema.
Sawa sawa, acha niende.
Usiende, kaa hapo usikilize. Unaenda wapi? Utaki kusikia Qur'ani?
Sijawahi sikia Korani.
Sasa badala ukae usikilize unakimbia.
Sielewi.
Tena nataka ujisomee mwenyewe. Wewe ndio umeleta Kiswahili iko na tafsiri 59.
Ah, sijui kusoma Korani. Oh, na Kiswahili.
Hey, umekuja na maneno makubwa makubwa makubwa.
33:59 inasema.
Hebu mshikie hivi, mshikie hivi asome mwenyewe. Hii ndo Qur'ani.
Oh, haifai nishike mimi.
Unaweza ukashika, lakini kama unakula nguruwe usishike.
Acha nishike leo. Ah, mi ni mwesdia tukulange nguruwe.
Soma andiko sasa. Unajua msiposhika mnatakiwa muwe na hizi vitabu msome, muelewe.
Nianze na 59. 59. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambiwe, that one is have been put in bracket.
Haina shida yote, iko vizuri tu.
Sawa. Oh. Wajiteremshie uzuri nguo zao.
Wafanye nini?
Wajiteremshie uzuri nguo zao.
Wabane ama wateremshe vizuri?
Wateremshe vizuri.
Ndio.
Vizuri. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima ili wasiudhiwe. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe.
Kwa hivyo ukiona akivaa hivyo alivyofundishwa na Mtume na Mwenyezi Mungu, atajulikana ni mtu wa heshima. Na ukiwa ni mtu wa heshima hautaudhiwa. Lakini akibana, unaona ramani yote, unaona milima yote Mount Kenya, unaona Aberdares, unaona wapi Kilimanjaro yote, ataudhiwa kwa sababu atakuwa anatamanisha watu.
Mbio ni
Mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuonyesha figa, anatakiwa awe ni mtu mwenye nidhamu na heshima, avae mavazi ambayo yameteremshwa vizuri mpaka chini, sio kuinua juu, sio kubana. Katika vazi la Kiislamu kuna masharti, hata kwa mwanamume, sio mwanamke tu. Ndio maana unaona sisi tunapenda kuvaa mavazi ya kanzu kama mitume na manabii, maana kanzu ikivaliwa vizuri pia haionyeshi figa ya mwili. Lakini nyinyi mnataka, umeenda umepiga gym, uko na six pack, mimi niko na one, lakini vile sijaipanga vizuri. Uko na six pack, unataka mabinti waone vile wewe umestunya, si ndio?
nguo tight. Enyewe hiyo ni makosa.
Na hao wanawake pia wakiona hiyo misuli wanasema
Hao watu wa gym kwa plot wanatusumbua na wanawake wetu. Ametoka kwa bafu na kifua tupu, achana hata kuvaa ile nini, na wanawake wamejaa kwa plot. Sasa kila mwanamke asema unaona hiyo ni makosa. Sasa sisi tunajiuliza, sisi wenye hatuna hiyo kifua tutafanya namna gani? Unaona? Which is very wrong.
sasa ni it's very wrong. Alafu mwanamke wa Kiislamu akivaa nguo na mbana au wa Kikristo akivaa nguo na mbana, wote hali yao ni
Moja.
wanafanya madhambi.
Mane kweli.
Na ili wasitutamanishe sisi wanaume kutuingiza katika majaribu, wanatakiwa wavae vizuri, mavazi mazuri. Kuna wamama wengine wa kanisa wanavaa vizuri sana, na mimi nawapongeza.
Kweli.
Na wale ambao wanavaa vibaya, hebu wape nasaha.
Wale watu wenye wanavaa vibaya sana sana, kwanza tuanze na sisi kama wazazi. Let us try to nurture our children how they are putting on. Kosa ile wanafuata mfano ya mabibi zetu sana sana. Unafuata niko na mke na huyu mke wangu anavaa vibaya. Yeye ndiye anaenda pale huko ananunulia mtoto yangu nguo mbaya. Mtoto ako baby class amevaa kitu tight. Unanisikia? Unaona? Sasa hii ni picha tunaanza kuwafundisha watoto tabia yenye iko sio mzuri. Sasa mimi nawasihi tu wazazi, mahali popote penye wako, we are the role models to these young children. Because if you are trying to put some immorality in them, then we are misleading this generation.
Sure.
Si unanielewa vizuri sana? Because wewe umevaa nguo iko tight na mtoto kesho anataka nguo kama hiyo. So let us put decent, decent clothes, because kama hautafanya hivyo na kuanza kufuata vile Biblia imefanya, my friend, hiyo ni jenamu direct. Hakuna mambo ingine. Hata uende kanisa mara ngapi na unavaa nguo tight, unavaa nguo vibaya, unaweka hawa wanaume kwa dhambi, hiyo ni jenamu direct. So let us change the way we are putting on, tuvae ile nguo ya heshima yenye inapatia Mungu heshima na yenye inapatia nini hii nchi heshima. Alafu hii issue ya TikTok hii imeharibu vitu. Unapata mtu amevaa kitu tight anafanya namna hii, eti bora apate pesa. Unaona vitu kama hizo. Sasa unaona mtoto mdogo ameshaingia kwa TikTok, amevaa hizo nguo ndogo. So let us put some changes in this TikTok. Watoto wafundishwe. Money is not everything. Usiende na certain extent mpaka unabaki uchi, mpaka mtoto anabaki uchi because of just money.
Or fame. Nimemaliza.
Nimeshukuru sana kwa wasia wako mzuri. Na we Bwana Omondi, iwacho nango?
Wach gi dholuo, wach gi dholuo.
Mi sina maneno.
Donji Islam.
Nitapanga.
Bwana mimi hujaniingia
Okiwinjo Nyasaye en achiel, en achiel kende.
Mungu naye ni moja. Mungu naye ni moja.
Sasa unasemaje my friend?
Mimi ni Mkristo na ningependa kuwakaribisha nyinyi wote kwa kanisa yangu ile ninashiriki.
Kanisa gani hiyo?
Najua nilikuwa nimalizia naye.
Wewe kutualika kwa kanisa sisi hatujui jina.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Labda ni ya Shakahola.
Ni sawa.
Inaweza kuwa Shakahola.
Mimi ni wa Katoliki.
Catholic, eh? Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkatoliki. Unajua mwanzo pale nilikuwa sijamalizana na wewe ukisema dini ilianza ilikuja baadaye. Hebu nikusaidie kwanza Qur'ani 2:213 msomee, alafu tunaingia katika kitabu cha Matendo ya Mitume fungua 11:25 hadi 26. Qur'ani 2:213. Hii ni ngapi?
213 inasema
Ehe, msome. Unajua kusoma?
Acha asome tu
Njoo uangalie, asije akasoma ndivyo sivyo, alafu useme ah, wamepachika.
Qurani 2:213 inasema bismillahir rahmanir rahim, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote walikuwa nini?
Ilikuwa dini moja.
dini moja
Dini moja.
Aliyokuja ya dini kwanza, hiyo dini.
aliyokuja nayo Adam,
Hebu rudia tena, dini ya
Hao Catholic ndio wamedivide hii kanisa mingi.
Naam, inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
hajasikia. Walikuwa dini moja ya
Adam.
Nabii Adam.
dini ya haki.
Kisha wakahitilafiana.
Ehe, kumbe watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam. Adam ndiye baba wetu ama baba yetu sisi sote, haijalishi wewe kabila fulani, nani, rangi, baba yetu sote wanadamu tunaitwa wana wa Adam kwa sababu ni baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa. Baba yetu alikuja na dini moja ya haki inaitwaje? Unaijua?
dini ya watu wote
Ambayo ilikuwa ni ya haki, sawa?
na ya haki.
Hii dini ya haki inaitwaje? 3:19 Qur'an, hebu muonyeshe. Ushaona andiko?
3:19. Wacha nitafute 3:19.
Matendo 11 uende mstari wa 11 25. 11 25, tafuta hapa.
3:19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka
Unaona eh? Hebu inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ah, kumbe ile dini aliyokuja nayo ya haki Adam ni gani?
Ni Uislamu kulingana na Quran.
Lakini wewe kulingana na nani?
Na Quran.
Na Yesu tukasikia kulingana na Qur'ani alisaidiwa na wanafunzi wake kutangaza nini?
Alisaidiana na wanafunzi wake
Kutangaza dini ya nani?
kutangaza Injili ya Mwenyezi Mungu,
Injili ya Mwenyezi Mungu, eh? Lakini kwa Qur'ani tukaambiwa dini
dini ya haki.
ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi kwa imani yetu Waislamu tunasema manabii wote walikuwa ni Waislamu kwa sababu walijisalimisha. Anayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja akamwabudu pasina kumshirikisha na chochote, huyu anaitwa Muislamu. Sasa kama huyu nimemsilimisha baada ya yeye kujisalimisha, na huyu mwingine huyu anaitwa Abdallah, huyu hapa kajisalimisha mwenyewe, sijamlazimisha, nikamsilimisha kumtamkisha maneno.
Huyo ni Muislamu.
Inatakiwa wewe ujisalimishe. Ndivyo Yesu anavyosema katika kitabu cha Yohana ukianza 12 pale 25 6.
Ningependa kuuliza ile swali, ukinijibu ndio sasa ni kuelewa vizuri.
Utasilimu eh?
Ngoja kidogo. Nataka, unajua kama umesema hiyo yote ya Qur'an ninaelewa vile umesema, lakini nataka tuelewane hapa. Kristo Yesu anasema kuna tajiri mmoja alimuuliza Yesu, nifanyaje niingie katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia afuate zile sheria za Mwenyezi Mungu. Alimwambia usiue, usifanye usherati.
Akasema zote nashika, akaambiwa bado jambo moja tu, nenda nyumbani kauze kila kitu chako ugawie maskini.
Imebaki. Chako alafu ni maskini, alafu
Yeah.
Aliweza?
nifuate.
Hakuweza.
Hakuweza.
Sasa nilikuwa nataka kusema hivi, kama ni kufuata hizo sheria za Musa, inamaanisha hata Mkristo ukiamini Mungu na ufuate hizo sheria, na ukue unaweza kula na maskini, then uko tu sawa.
Utakuwa vizuri kabisa. Qurani 2:62 inasema hivyo hivyo. Hivi sheria za Musa alizopewa hizo ambazo Yesu anasema mzishike, ya kwanza inasemaje?
Mungu, muabudu Mungu mmoja na msiwe na Mungu mwingine.
Lakini wewe wakati unaomba, unaomba aje? Kanisa uko Catholic?
Tunaomba kwa jina la Yesu.
Na Roho Mtakatifu.
Tuna Roho Mtakatifu.
Hebu tuonyeshe sala ya Maria, tuonyeshe.
Roho Mtakatifu, sikia. Ngoja kidogo.
Tuonyeshe.
Tuonyeshe.
Si tuonyeshe vile mnafanya hivi.
Wacha hiyo kwanza.
Wewe sikiliza, mimi nitakuonyesha vile tunaswali sisi.
Nataka sasa
Hebu tuambie wewe, wakati mnaabudu mnaomba vipi?
sijafika ile swali yangu nilikuwa nataka kuuliza kwanza.
Mimi sitaki uende huko because wewe ndio umejitengenezea mazingira ya unajua yeye amekuja na maelezo mazuri kwamba Yesu alimwambia fuata sheria. Akasema nafuata. Kumbe Yesu anatambua nini?
Sheria.
Sheria.
Sheria ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila nani?
Ila Mungu mmoja.
Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote kilichoko wapi?
Kilichoko chini au mbinguni.
Ama majini huko kwenye kwa samaki wanaishi huko, si ndio?
Lakini
Useke lakini hii lakini ndio imejaza makanisa. Subiri, ngoja kidogo, pole pole, tutakuja hapo.
ile maswali yenye Yesu aliambia ule tajiri,
Tutakuja hapo.
Ajibu ile swali yako vile wanaomba.
Ndiyo, kwa sababu wewe umeanza na sheria. Kwanza tuangalie sheria, alafu tuende kwa kuuza mali. Sawa? Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo usijifanyie nini?
usijifanyie sanamu.
Catholic mko na sanamu?
Wako nayo.
Ngoja kidogo.
Catholic mna sanamu?
Katoliki iko na sanamu, sijakataa.
Correct.
Haya, sasa hujakataa. Kimbia ibada ya sanamu, njoo msikitini, alafu ndo tutakufundisha mambo ya kushika sheria vizuri.
Kuna kitu nilikuwa sijauliza. Nataka tuseme hivi. Nipatie nafasi.
Ni muda umeisha, nataka tumalize.
Kulingana na zile sheria kwa Ukristo, tunaamini hizo sheria zimewekwa mara mbili. Zimekuwa summarized into two. Ya kwanza inasema tunaziweka pamoja.
Kwa andiko gani? Andiko gani?
Yesu Kristo aliulizwa the greatest commandment, akasema yeye ni mbili, kumwabudu Mungu na yani kumpenda Mungu na kumpenda mwenzako. Sasa ndio nilikuwa nasema kama unamwabudu Mwenyezi Mungu na unamwabudu unampenda mwenzako vile unajipenda wewe mwenyewe, unaona hiyo peke yake imekutosha kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Sababu hiyo Nyasaye bwana.
Kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mwenzako.
Unajua alipoulizwa, hebu msomee Marko 12, lakini kuna andiko hapa hatukusoma. Nataka tukusomee ile andiko, dini ya Ukristo ilianza baada ya Yesu, 11:25 msomee, alafu tukimbie kabisa pale kwenye kitabu cha Marko 12:28. Soma.
Aya, inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakikusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kumbe Wakristo wa kwanza waliitwa wanafunzi wa Paulo na Barnaba huko Antiokia. Yesu yuko Yerusalemu, na Yesu baada ya kuondoka ndo huyu bwana Paulo alikuja baadaye.
Yes.
Akasema nimekutana na Yesu jangwani huko nikienda Dameski, na Yesu anasema nawaonya, mtu akija kuambia ameniona jangwani msifanye nini? Msimsadiki. Akisema niko ndani ya nyumba msifanye nini? Lakini nyinyi mkiimba huko nasadiki, nasadiki.
Oh,
Unaona?
Kusadiki ni kuamini, si ndio?
Mtu akwambia nimekutana na Yesu jangwani, umwamini usimwamini?
Usimwamini.
Usimwamini.
Sasa
Paulo akaja baadaye akasema amekutana na Yesu wapi?
usikuwe na haraka. Mimi ndio nataka kuuliza hiyo swali.
Haya, sasa ni hivi.
Nilikuwa nataka sasa ndio ya mwisho kabisa.
Mimi nilikuwa nataka ni summarize.
Ya mwisho tu kabisa.
Utaniuliza ingine, utaniuliza baada ya kamera, tukizima kamera.
Mimi chenye umenipendeza, umemuuliza vizuri. Wako na ile sanamu?
Na akasema
Akasema wako nayo. Na Biblia mwenyewe amesema nafaa tufuatie sheria ya Mungu. Na yuko kwa sheria tusiabudu sanamu yoyote. Wao wanapiga mpasi eti napinga, even I have a child nini at Catholic. Wanapiga mpaka mgoti hapo hivyo.
Nimekupea vitu mbili.
Unaona vitu kama
sasa ni hivi, ndio nilikuwa nataka nimsaidie huyu. Ukimpenda Mungu utashika amri.
amri zake.
Amri zake.
Mbona
Ndivyo Biblia inavyosema. Na ya kwanza, usiabudu miungu.
Ya pili, usijifanyie sanamu.
Umepotea tayari my friend.
Sasa wewe kwenye kushika amri humpendi Mungu,
Umpendi.
So wacha tukubaliane hiyo.
umevunja. Sasa wewe jitahidi sasa usifuate maamrisho ya wanadamu, fuata ya Mungu
Sasa wacha nikubali vile mnasema, wacha nikubali.
vile maandiko yanasema.
Sio sisi, maandiko.
Okay, wacha tukubaliane na maandiko, hatufai kuabudu sanamu. Sasa ile kitu nilikuwa nataka kusema ya mwisho ni hii. John chapter 1, ukisoma John chapter 1 verse 1 ukiendelea, kuna mahali Yesu ni maandiko inasema neno, mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Sasa hilo neno lilikuja likafanyika mwili.
Nimekuelewa. Sasa ni hivi, ni hivyo, nitakufundisha.
So nilikuwa nataka uongelee hapo mahali ambapo neno lilifanyika mwili.
Subiri, nataka hivi nitaongelelea, lakini inshallah kesho.
Kama sio Yesu,
Subiri, subiri,
Bado saa
tuambie ni nani.
kesho sisi tunaenda kuswali. Sasa nimesikia mwadhini.
Sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kwa hivyo sisi hata hapa tunaweza kuswali.
si hata hapa
Kwa hivyo tunaweza kuswali, tuko security eh?
kupatia protection and security. Tutakupatia protection and security ukiswali hapa.
Haya, mikeka iko kwenye gari, tutaswali hapa uwanjani, alafu baadaye kama dakika 10 15 tutajibu swali lake. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia pale na mnarekodi, mtaendelea kurekodi baadaye inshallah. Kwa wale ambao wanafuatilia online, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu inaitwa Straight Path Dawah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala ashraf anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Watukufu wa Islam pamoja na watazamaji wote kwa jumla, baada ya kuswali tumeweza kurudi tena kwa uwanja kwa dakika 2-3 kutokana na tunasema ni demand, due to public demand. Tumerudi na hawa walioko hapa, baadhi yao ni wale waliosilimu, kama huyu ni Ali na huyu ni Abdallah. Huyu simjui jina, atatuambia, na hawa wengine siwajui, isipokuwa wanataka kusilimu. Wenyewe wamejileta, wameona haki kuwa ni haki na wakaamua kuifuata. Kwa hivyo kwanza tujuane, nitaanza na upande wa kulia. Unaitwa nani?
Henry Otieno.
Henry Otieno. Ni Mkristo eh?
Yeah.
Umeamua kuwa Muislamu bila kulazimishwa.
Yeah. Yeah.
Asante sana. Na wewe jitambulishe jina.
Simon Omolo.
Simon. Zamani kuna mimi nilikuwa Simon Peter. Sasa Simon Omolo, unapenda kuwa Muislamu?
Naam.
Asante sana. Na wewe?
Wycliffe Onyango.
Wycliffe Onyango. Alafu nyinyi ni watu wa pande hii. Wewe ni mtu wa wapi?
Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Kisumu Dala. Na wewe?
Kakamega.
Kakamega County kwa kina ustadhi, au sio?
Kweli kabisa.
Inshallah. Alafu ustadhi huyu, wale ambao hawamjui, hebu waambie unaitwa nani?
Majina ni Khalifa Athman, mmoja wa wale ambao wanaeneza dini ya Kiislamu maeneo haya.
Naam, naam, naam.
Naam.
Shukran, jazakallah khair. Watu wengi wanasema tunapenda Ustadh Khalifa akitusomea, alafu anakuwa anapotea potea. Hebu ambie wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu, nafundisha masomo ya Kiislamu katika shule za upili na shule za msingi hapa jijini Nairobi. Mara nyingi utanipata katika karibu na hospitali ya Mama Lucy pale nyuma kuna msikiti unaitwa msikiti wa Nasra, utanipata pale inshallah.
Inshallah. Juzi naona walikuweka kwenye gazeti la Taifa Leo, wewe ulitunga shairi sijui.
Pia mimi ni mpenzi wa masala pia ya lugha ya Kiswahili, ni mpenzi tu anayependa lugha ya Kiswahili na pia wanashabikia sana lugha ya Kiswahili, ndio maanake pia Taifa Leo waliweza kunichapisha kwa masala ya lugha ya Kiswahili pia. Naam.
Mashallah. Allah azidi kukuinua na utufundishe sisi Kiswahili, tujue kutumia ngeli vizuri, tanakali za sauti, misamiati ikae vizuri kabisa. Bwana Wycliffe, Henry na Simon, bila kupoteza muda, mtasilimu mmoja mmoja, sawa? Nafikiri itakuwa vizuri, ndio kila mmoja maneno hayo aweze kuyashika vizuri. Inua kidole cha shahada namna hii, Bwana Henry, sema ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Asharu ala ilaha ilaha ila Allah wala wa wa hash hadu hana Muhammadan rasulu lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Na nakiri kwa moyo na kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ungependa kuitwa nani?
Jina tu mtanipea.
Jina ambalo utapewa, eh? Teremsha kidole. Kinaitwa kidole cha shahada. Umeshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Si umesema ni mtu wa wapi?
Kisumu.
Nyasaye na Chiel Kende.
Kende.
Ukisikia kende ni wawili ama ni Ario ama ni Adek.
Achiel.
Achiel kende, sawa sawa kabisa. Na wewe nyanyua kidole namna hiyo, shuhudie, sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu alla ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Simon, sio?
Ndio.
Ungependa kuitwa jina gani wewe katika Uislamu?
Salim.
Salim. Simon to Salim. Takbir. Allahu Akbar. Teremsha kidole. Na nyinyi nyote inshallah tutachukua details zenu. Tunapenda watu wa kisilimu wajifunze dini. Sio mkae mitaani tu alafu mnakaa hamuelewi elewi tunaelekea wapi. Bwana Wycliffe, mashallah wewe ni mrefu tena, tumepata Muislamu mrefu. Kila mmoja hapa ana uzuri wake. Sio? Msione nimemsifu mrefu, mi mfupi mwenyewe. Sasa sinaona tukiwa na watu warefu pia tutakuwa tuna balance. Na wewe nyanyua hivi. Sema ashhadu an la ilaha, an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasul lahid.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wycliffe, ungependa kuitwa jina gani wewe?
Jina yote mtanipea.
Jina yoyote ambalo utapewa. Karibu kaka, usije ukajificha huko nyuma, njoo huku tukuone kwenye mwangaza. Unaitwa nani wewe?
Mi naitwa John Kennedy Ochieng.
John Kennedy.
Yes.
Una majina yale ya kule Uingereza na Amerika yote.
Yeah.
Sasa John Kennedy, hawa watu wameingia katika dini ya Uislamu.
Yes.
Na vile wamekimbia hivi nikajua na wewe labda unakuja kuongezea idadi.
Yes.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Mimi kitu ya kwanza, mimi sina dini. Sitaki kuwa Muislamu, sitaki kuwa Mkristo.
Kwa nini?
Mimi naamini kwa Yesu Mwenyezi. Mungu mwenyewe.
Unaamini kwa?
Mungu, si Yesu, si Muhammad, si nani na nani. Yes, na niko na sababu. Biblia, kitu ya kwanza, Biblia si kitu halali. Biblia ni wazungu ndio wametu brainwash nayo. Biblia hiyo ni project ya wazungu. Haya, nyinyi pia hiyo Korani yenye mnasoma, hiyo pia mnasoma useless nonsense. Kwa sababu hiyo Koran na Biblia na nini na nini, wazungu walikuwa wanataka kutucolonize, wakatucolonize indirect. Hizo vitu mnasema hizo ni vitu hakuna. Kuanzia mwanzo kulikuwa na Mungu, hakukuwa na maandishi, hakukuwa na masomo. Before education ikuje, before hizo Biblia na Koran zikuje, watu hawakuwa wanaabudu Mungu, walikuwa wanamwabudu aje na Mungu alikuwa anajibu mambo yao.
Alikuwa na mwabudu. Nitakujibu baada ya kuwapatia hawa majina.
Yes. Yes.
Tulia hapo hapo. Isipokuwa umekuja na ukali sana. Sasa huyu ni, hebu mpe jina huyu. Amesema ni
Henry Otieno.
Henry Otieno na akasema apewe jina.
Naam, sasa kuna majina mazuri tu ya Kiislamu. Kuna Ali, kuna Muhammad, kuna Abdul,
Abdul ni, yani ni ufupisho.
Ufupisho.
Anatakiwa iwe ni kama ni Abdallah, ni Abdurrahman, Abdul Latif.
Naam. Majina yapo mengi tu.
Tajia manabii yale unaamua nakumbuka.
Majina ya manabii kuna Musa, kuna Isa, kuna Yusuf. Yusuf ni Joseph. Kuna Ibrahim, kuna Dhulkifli, kuna Adam, kuna Muhammad, kuna Yahya, majina ni mengi tu.
Kuna akina Daudi, Suleimani, kuna Swaleh, kuna Hud, kuna Nuh, kuna majina mengine kama Faisal, kuna Hassan, kuna Huseini, kuna yule ni Abdallah, yule yuko pale. Hivi katika majina ambayo umesikia kuna lolote ambalo limekuvutia?
Naweza chukua Suleiman.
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 Mashallah. Kwa hivyo huyu ni Suleiman, huyu ni Salim,
Na unaongeza
huyu Asanjo. Wewe umesema yuto nani?
Abdalla.
Huyu amechagua Abdallah. Abdallah kama huyu Abdallah. Abdallah manake mja wa Allah. Katika Biblia ameitwa Abdeli, Abdi Eli, El El Shaddai, El Emmanuel, El Elohim. Kwa hivyo yule ni mja wa Elohim. Katika lugha ya Kiarabu Abdallah. Si unaona mambo yamekaa vizuri. Kwa hivyo leo alhamdulillah wamesilimu mmoja, wawili, watatu, wanne, watano. Huyu vipi huyu? Kaka, Wewe umesilimu au bado?
Bado.
Bado. Na wewe umekuja na ukali sana, lakini kwa sababu nataka tukufundishe polepole tulikuwa tuna rekodi kwa sababu hawa tulikuwa nao katika mafundisho ya awali. Sasa wewe nataka tupange tukufundishe polepole ujue vitabu hivi vilikuja kujaje. Naona nimezungumza sana mpaka sasa nahitaji nene nipate kahawa ama chai au maji. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hii ilikuwa ni ile ahadi ambayo tuliahidi tutarudi inshallah baada ya kuswali.
Niko na
Tumeswali hapa hapa uwanjani. Naona kaka amekuja na maswali magumu kweli kweli, lakini si magumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, au sio?
asante.
Sasa wewe ukileta maswali yako, ukikutana vitabu tu hivi vitabu vinakujibu vyenyewe.
Swali moja tu. Nataka niulize swali. Ukiangalia hata masomo ya shule, Kiswahili iko na textbook yake, mathematics iko na textbook yake, kila subject iko na textbook. Kwa hivyo mimi pia na believe Christians, Biblia ni textbook yao. Waislamu, Quran ni textbook yao. Yaani ile inawaongoza kwa zile njia za kufuata nini Mungu wenu. Lakini kuna vitu mingi sana mi huanga na question kwa Biblia. Kwa sababu gani mimi siamini kwa Biblia na siamini kwa Quran? Niko pia na sababu kidogo na mnaweza nifundisha. Kitu ya kwanza unapata vile Mkristo anaomba. Mimi maombi ya Kristo haijawahi nifurahisha.
Ngoja kidogo kabla hujasema kuhusu mami, naomba Sheikh Khalifa ulete Qur'ani. Leta Qur'ani tumsomee. Maombi ya Wakristo hayajakufurahisha.
Haijanifurahisha maombi yao. Kwa sababu mimi nikiangalia Biblia na nikiangalia maombi yao naona ipelekani. Unapata ile wakati ukiangalia Biblia kuna wakati shetani alikuwa anataka kwenda kuhangaisha nani? Ayubu. Unakumbuka hiyo wakati? Mungu alikuwa ameketi na watu wake. Akastukia shetani amefika katikati na akamwomba ruhusa ya kwamba anataka kwenda kuhangaisha nani? Ayubu. Mungu mwenyewe akamjibu akamwambia, enda kumfanyie kila kitu, lakini roho yake usifanye nini? Usiguze. Inamaanisha shetani ni mtu hatari kabisa. Ni mtu ambaye anafikia Mungu hivi na anauliza Mungu swali. Na pastor hawezi hata hajawahi ona Mungu. Hata ukiangalia ule pastor mdeli aje kama ukina Uhuru kina nani, hajawahi ona Mungu. Lakini unapata pastor akiomba, anaona ni kama shetani ni mende. Anafukuza shetani, riswa, riswa, anakanyaga shetani na mguu. Na shetani mtu anafikia Mungu. Kitu ya pili, unapata kama ile wakati Yesu alikuwa ameenda kwa dry casting. Ile wakati Yesu alikuwa ameenda kufunga. Yesu alifunga 40 days. Wakati Yesu amefunga ameona sasa saa hii hakuna majaribu mengine naweza nifikia. Mimi saa hii ni kwa baba yangu direct. Akasukia mahali amefunga hapo. Shetani akakuja na akamuuliza, kama we ni mwana wa Mungu, badilisha hii mawe ikuwe mkate. Ni ukweli ama ni uongo?
Imeandikwa hivyo.
Inamaanisha shetani alifikia Yesu na akamuongelesha hivi. Niambie pastor, amewahi ona Yesu na macho?
Tena sio kumfikia tu, Biblia nasema hata alimchukua.
Alimchukua. Alafu saa hiyo unaniambia ati
Ngoja tusome maandiko. Naona unakuja vizuri. Na wewe ukisilimu utakuwa mzuri, nitafurahi sana.
yes.
Yaani utakuwa mtu wa maana sana. Qur'ani, nilikuwa nataka kutoa andiko kwenye Qur'ani kwa sababu alisema kwa nini kulikuja vitabu. Qur'ani kaja na ukali kweli kweli, lakini Qur'ani inatoa jibu 3:3 Qur'ani. Hebu.
3:3 Qur'ani. 3:3 Qur'ani inasema, Amekuteremshia kitabu kwa haki.
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisikia sallallahu alaihi wasallam ni rehema na amani ziwe juu yake. Hatumtaji tu hivi hivi kama mtu wa mtaani mtaani. Hata nyinyi akija MCA hapa ama gavana, si mnamta mheshimiwa, mheshimiwa, sio honorable, yani mpaka mko tayari mpaka mwiname namna hii, kwa sababu atatoa ile msema kahawa au majani, si ndio? Soma.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Na huko kabla yake kulikuwa na nini?
na aliteremsha Taurati na Injili
Ili
zamani ziwe uongozi kwa watu.
yani wewe manyo yako wewe mwanadamu hapa duniani, Mwenyezi Mungu alishakuletea vitabu. Zamani tunaambiwa akaleta Taurati, akaleta Injili na pia kuna Zaburi kusoma katika Qur'ani 4:163 na Daudi tukampa Zaburi. Ndivyo Qur'ani inavyosema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye amepewa hii Qur'ani kwa watu wote mpaka wewe John Kennedy, ili iwe ni mwongozo kwako wewe. Qur'ani sura ya Al-Baqara, hebu nisomee 2 anza 2.
Qur'ani 2:2. Acha turudi pale. Qur'ani 2:2 inasema, Bismillahirrahmanirrahim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Sikiliza, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, sio ile nonsense ulikuwa unasema mwanzo. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. And no doubt, there is no doubt in this book.
na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
Na kitabu hiki kwa sababu sio nonsense, ni uongozi kwa mchao nani?
Mungu.
Those who fear who?
God.
Ehe, endelea.
ambao huyaamini yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Watu hao huamini yale ambayo yasionekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Njoo, njoo usilimu. Njoo sawa, wewe ni Muislamu. Ah, sawa sawa. Haya, kwa hivyo tumesikia kwamba hii Qur'ani pia imekuja kuwa mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyoteremsha Taurati kwa Musa iwaongoze wana wa Israeli, akaleta Yesu akampa Injili iongoze watu, iwatoe kwenye giza, iwatembeze katika nuru. Ndio kazi ya vitabu, kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru.
Niko na swali mbili.
Kwanza hapo tumeelewana?
Niko na swali mbili.
Kwanza hapo tumeelewana kwamba Qur'ani sio nini?
Hapo tumeelewana. Sio nonsense
Kwa hivyo umejua ni mwongozo kutoka kwa nani?
kwa Mungu kulingana venye nasema. Sasa niko na swali mbili. Nataka niulize hivi. Hii kati ya hii Quran na masomo gani ilikuja ya kwanza? Education and Quran. Gani ilikuja ya kwanza?
Education ama elimu imekuwepo tangu zamani.
Elimu na Quran gani ilikuja ya kwanza?
Ni elimu,
Elimu. Sasa ndio nataka nikuulize hivi. Hizi vitu unasoma hizi, ni wewe umeziandika?
sio mimi.
Umejua hii masomo, tuseme let's for example, huyu amekuja na education. Amenifundisha nikifanya hivi soma B. Nikisema hivi sema A. Haya, nikifanya hivi ni ba. Ba plus ba soma baba. Si huyu mtu ameshanifundisha kusoma, alafu aenda niandikie Quran na hiyo lugha. Nitasoma na lugha gani? Sina hiyo lugha. Inamaanisha mimi kitu najaribu ku argue nayo ni moja. Inamaanisha wenye waliandika Quran, wenye walileta education, hao ndio watu wametuandikia hizi vitu. Kwa sababu hata hii Kiingereza tunaongeaga, mimi sijui Kiingereza ni lugha ya nani. Tunaambiwa ni lugha ya England. Although mimi sijui. Mbona nisifunzwe lugha yangu? Sasa ndio nakuambia hivi.
Subiri sasa, ngoja kwanza.
Ule mtu ameleta hii education, amenifundisha kusoma. Akaniambia nikiandika hivi inasomwa Kennedy. Alafu ameniambia andika Kennedy, nitaandika aje? Nitaandika venye amenifundisha. That's why nasema hivi. Biblia na Quran zimeandikwa na binadamu. Nao binadamu wenye wameandika Quran na Biblia ndio walileta education mbele. Sasa amekufundisha kusoma, alafu ameenda kuandikia book, kitabu. Sasa utasoma tu na ile lugha amekufundisha nayo. Yeah.
Sasa sikiliza, hebu fungua 6:45 kitabu cha Yohana. 6:45 Yohana. Unajua elimu, nilikuwa nafikiri unamaanisha, unajua elimu ni nyingi. Hii Qur'ani imefunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo watu wamekuwepo wakisoma elimu nyingi.
Huko mwanzo tutakuja hapo kwa sadaka kama inafaa ama haifai.
Nauliza, kutoa sadaka ni mzuri?
Kitabu cha Yohana 6:45 ama 46, huku
6:45.
Wao ndio wingi.
45.
45. Sikiliza.
Winjuru mabera.
Unajua kusoma?
Najua kusoma lakini we soma tu.
Oh, hii elimu unaijua. Kumbe unajua elimu ya kusoma.
Muma watoka mae. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Kumbe imeandikwa katika kina nani?
Hebu rudia.
Na imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Imeandikwa katika
Manabii
kwamba wote watakuwa wamefundishwa na nani?
na Mungu.
Mwenyezi Mungu ndiye anafundisha watu elimu.
Manabii.
Afundisha manabii, manabii wakapewa vitabu, ndio wakatuletea na sisi vitabu hivi wakatufundisha ili sisi Nabii ni wale waliotumwa waliopata wahyi, yani ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nabii ni nani? Nabii. Hao ndio manabii. Na mbona Christian kuna manabii bado?
Hao ni conmen. Wanataka sadaka yako hao.
Swali yangu ya pili, nataka niulize swali hivi. Sadaka. Biblia yenyewe ukisoma Biblia inakuambia mali yote hii dunia ni ya Mungu. Alafu tena nikienda kwa kanisa naambiwa nitoe tithe 10% ya Mungu. Mbona Mungu asijichukulie hiyo pesa peke yake na mali yote ni yake?
Unajua amekupatia uwe mchungaji wa hiyo mali yake.
Oh, mi natengeneza alafu nampea.
Anakujaribu Mwenyezi Mungu.
Nataka nikuulize swali.
Anakufanya hivi, Mwenyezi Mungu anakujaribu. Unajua hata watoto wadogo kwa mfano, unaweza kumpa mkate au peremende, Watanzania wanasema pipi. Yaani sweet. Ukishampa kama mbili tatu, alafu baadaye unacheza naye unamwambia nigawie moja baba, uone kama atafanya nini.
Atakupea.
Na akikupa, ngoja, akikupa unamwambiaje mtoto?
Na mbona akishanipea unampea, unamwambia kula?
Si unaona, sababu umemjaribu kaona kumbe yeye ni yani anaweza kutoa. Na Mwenyezi Mungu ni mfano nimetoa tu haraka haraka kujaribu kukuleta hapa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kila kitu, including yourself, wewe mwenyewe pia ni mali ya nani?
Yes. Na Mungu.
Sio sadaka tu kwamba fedha amekupa fedha, hata wewe nguvu zako, kila kitu chako pia unatakiwa utoe sadaka.
Yes.
Muislamu hata kutabasamu na Muislamu mwenzake vile tunatabasamu na huyu ni sadaka kwetu. Wewe ukija hapa vile umekuja umekasirika, una hamasa, haitakiwi hivyo. Ila mimi tunakuelewa kwa sababu mwanzo ulikuwa hujui mambo ya vitabu na hii elimu ambayo umetoka nayo huko ulikuwa hujaielewa vizuri. Ulipelekwa shule na wazazi kwa sababu wanataka uje ujitegemee, ujue kusoma vitabu. Ukipata kuna road sign pale ukisoma unajua huku ni north, huku ni south, huku ama ni magharibi, huku ni kaskazini ama mashariki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, neema nyingi, kuona, kusikia, hata nguvu za mwili, umtumikie yeye.
Ni ukweli. Na
Akakupa na mali, mali hiyo umtumikie yeye kwa kutoa sadaka, kusaidia maskini, mafakiri na watu wale ambao wameharibikiwa na mambo yao.
kweli.
Umesema kusmile pia ni sadaka.
Na kwa nini?
Ukikuta ni sadaka kwa
Kusmile pia ni sadaka.
Kwa nini?
Muislamu.
Kwa nini? Umesema vizuri, Mungu anakupea kama mtoto, alafu anakuambia nipea, alafu unampea na anakuambia kula. Umesema vizuri. Na mbona hii Biblia tena inaniambia nikishakuwa tajiri, Mungu amenibariki. Nikiwa tajiri sasa niko na gari. Si Mungu ndiye amenibariki, ameniinua nikafika hapa. Tena hiyo Biblia inaniambia ati mdozi tajiri kuona ufalme wa mbinguni itakuwa ni kama ngamia kupitia kwenye tundu la sindano. Tena yani Mungu ananipea, tena unaniambia ati kuenda mbinguni tena ni ngumu, na ni baraka ya Mungu.
Kwa sababu hiyo baraka ndio nikakwambia unatakiwa uitumie vizuri.
Sijaongezea kitu kingine. Yes. Yeah.
Tajiri ambaye hawezi kumsaidia maskini, hayo mali yake ndio yatakuwa yanamzuia kuingia katika lile tundu. Lakini akiwa anaweza kuwasaidia maskini, kutoa sadaka vile ambavyo vitabu vinasema, huyo hana shida kwa Mwenyezi Mungu, hesabu yake itakuwa ni nyepesi. Lakini wewe umepewa mali, majumba, mashamba, sijui nini, lakini kuna mtu analala njaa, na wewe kwenye akaunti yako ya benki kuna bilioni 10. Anakufa mtu njaa katika nchi hiyo hiyo, na katika jirani yako hujui kama amekula ama hajala, na wewe una uwezo.
Hapo tuko na swali bwana.
Wewe kwa Mwenyezi Mungu utaenda kujibu.
Hapo tuko na swali.
Uko na swali. Wewe umesema umesikia tabasamu ni sadaka, nikaona umeanza kutabasamu sana.
Huyu ndio unaonge. Ikuwe na sadaka.
Alafu wewe unataka Sunday kesho uende kanisani, pastor awaze
Ni smile smile na pasta kidogo. Hapo ngoja bwana, kuna swali huko umeelezwa. Mambo ya pesa kidogo kidogo na mali. Na unasema ya kwamba hii mali kama mtu hajasaidia wengine
Ndio mbaya, lakini kama unaweza saidiana na uko na mali hiyo, sasa tundo ya sindana ipo. Sasa huyu wacha, oh, nyinyi ni Waislamu but nimeona mmenipatia Yesu ni prophet. Huyu Yesu prophet alieleza ya kwamba hiyo, ukikumbuka yule mama akimpaka mafuta kwa mguu, kuna mama mwingine hapo alikuwa anampaka kwa mafuta kwa mguu na anapanguza na nywele.
Yaani hiyo acha tu tuseme imeandikwa, lakini sisi kama Waislamu hapo kidogo tuna question mark.
Imeandikwa. Sasa mimi wacha niongelelea imeandikwa hii.
Kwa sababu gani? Ngoja kidogo, wewe ongelelea vile ilivyoandikwa, hatupingi, lakini nitakujibu kulingana na upeo wa elimu yangu.
Ndio. Sasa huyu mama mwenye alikuwa anapanguza panguza. Lakini Yesu alikuwa anampaka Yesu mafuta miguu na anafuta na nywele zake.
Yaani anampaka Yesu mafuta, alafu anafuta na nywele zake. Ina maana ana
Sasa kuna jamaa fulani au maboys alikuwa anatembea nao wanaitwa Iskariot. Iskariot akasema ya kwamba hii mafuta yeye huyu mama anakupakia kwa mguu, si tuuze tusaidie maskini. Yesu akamjibu, you know what? Hii mafuta, hii mambo ya kusaidia maskini au maskini mko nao siku zote.
mko nao siku zote.
Sasa means hata usaidie maskini hawataisha. So hata usiposaidia kwani wataisha?
Wewe saidia pahali unaweza, ingine achia Mwenyezi Mungu.
Swali hapa moja tu.
Hata pia
Ndio maana yake
Wacha huyo aulize.
Swali moja. Nataka niulize swali moja. Hii swali wanga inanisumbua sana. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo, Yesu ndio ufalme na omega. Yeye ndio mwanzo tena mwisho.
Alfa na Omega.
Yes, na wanasema Biblia inasema kama hautanipitia mimi Yesu, hautaona ufalme wa mbingu. Sasa ndio nauliza. Nakaanga chini na saa zingine na simu yangu naingia kwa nini? Kwa YouTube. Naangalia population yenye iko kwa dunia mzima. Alafu naangalia Christians ni wangapi wenye wanaamini kwa hiyo maneno. Sasa ndio naangalia hii Biblia nasema kama hii Biblia inasema mtu mwenye hataamini kwa Yesu hatafika mbinguni, inamaanisha hao Wakristo wachache peke yake ndio watafika kwa Mungu. Juu watu kama Waislamu nyinyi hamuamini kama Yesu ni mtoto wa Mungu. Haya, watu kama Wahindi huwezi mwambie kitu kama hiyo. Mtu kama Mchina huwezi mwambie kitu kama hiyo.
China.
Nao ndio wako wengi. Sasa ndio Biblia inatuambia ati mimi ndio mwanzo tena mwisho. Usiponipitia mimi hakuna kuona ni ufalme wa mbinguni. Sasa ndio nauliza, nyinyi Waislamu hamtaona ufalme wa mbinguni kwa sababu Biblia imekataa.
Yesu hajasema hivyo.
Yes.
Wewe ndio hamjamuelewa Yesu.
Amesema aje?
Amesema aje?
Yesu anaposema mimi ndio Alfa na Omega, maneno hayo kwanza amepewa na Mwenyezi Mungu.
Mimi ndime.
Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ikikusudia Mungu ila kwa njia ya mimi.
Yeah.
Kumbe Yesu ana njia yake ambayo anafuata. Na usipofuata hiyo njia ya Yesu, watu wengine wanasema Yesu ndiye njia mwenyewe, Yesu kama Yesu. Pia inaweza tafsiri nyingine pia yeye ni njia. Njia kivipi? Sio Moi Avenue, sio Kenyatta Avenue, sio Uhuru Highway. Ni mafundisho aliyofundisha Yesu. Usipoyafuata na kuyashika, wewe na mbinguni ni mashariki na magharibi. Lakini ukifuata yale aliyokuja nayo Yesu ukayashika, ambayo anasema maneno ninayowaambia nyinyi sio yangu mimi, bali ni yake yeye aliyonituma ama aliyenipeleka. Ukiyashika maneno ya Mungu, bila shaka utaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo nyinyi mnaamini kwa hiyo maneno ya Mungu, kwa maneno ya Yesu.
Yesu alituma kwa wana wa Israeli na akawaambia,
Na Wahindi wanaamini, Wachina wanaamini kwa maneno yake.
hawaamini.
Kwa hivyo hawa hawataenda mbinguni.
Kuna baadhi wanaamini na baadhi wengine hawaamini.
Sasa hao wenye waamini hawataenda mbinguni.
Wacha wa China, wacha wa China. Hata hawa Wayahudi ambao walitumwa kwao, wengine walimwamini, wengine wakamkataa.
Kwa hivyo ndio nauliza hivi, kwa wale wenye wajamwamini au wenye unasema wajamwamini, hawataenda mbinguni.
Huwezi kwenda, sababu hata Muislamu lazima muamini Yesu, waamini mitume wote usubiri.
Hii Biblia yenyewe ndio tena inasema don't judge.
Mosmos, tera mosmos, tera mosmos, mosmos.
Wewe usha judge Yes.
Lingie mati
Yaani manabii wote wanatakiwa waaminiwe wote, kwamba walitoka kwa Mwenyezi Mungu na yale waliokuja nayo yote ni ya haki. Ngoja tukusomee maandiko mawili kwenye Qur'ani na Biblia. Hata kama ulikuwa unasema ni vitabu vilivyokuwa na maana, hebu sikiliza tu.
Ngoja kama mheshimiwa, kabla hujasoma.
Atafungua tu mbili, fungua
Vile
200.
286.
anafungua. Mheshimiwa anauliza hapa kwamba Yesu anasema ya kwamba don't judge, na Kiswahili ile unaona?
Usihukumu.
Usihukumu mtu. Nyinyi naye Sio nyinyi. Watu naye wameshahukumu kwamba hawa wataenda mbinguni kwa sababu hawaamini hivi.
Hata yeye amesema
Sio watu wanahukumu kupitia maneno, sio nyinyi mhukumu nyinyi, ni maneno ya hukumu. Mimi nikikusomea hukumu ya Mungu hapa, sio mimi, ni Mungu. Ni Mungu na amesema.
Nataka pastor mkubwa, niko na yes, niko na swali moja.
Mimi sio pastor, mimi hata sio nani.
Nataka nikuulize hivi. In Kenya, nataka nikupe tu example kidogo. In Kenya, kuna zile makanisa ambayo tunaamini ya kwamba zinaabudu shetani. Nataka nikuulize swali moja. Umewaiona kanisa ambayo inaabudu shetani yenye haisomi Biblia? Ama zote zinasoma Biblia?
Sijai kuingia huko, isipokuwa mimi najua kuna watu wanaabudu mashetani pia wako na Biblia.
Wanasoma Biblia, good. Mimi nataka nikwambie ukweli. Hakuna kanisa ambayo inaabudu shetani, although kuna kanisa zinaabudu shetani, lakini kanisa zote ambazo zinaomba Mungu na zile ambazo zinaabudu shetani, zote zinatumia Biblia. Na hii Biblia inatuambia jina ya Mungu peke yake inashinda shetani na nguvu, si ni ukweli? Sasa ndio nataka nikuulize swali moja hivi. Huyu mtu akisoma Biblia pale na ana nini? Anaabudu shetani, inafaa Mungu amfanye nini?
Nitakuonyesha. Sasa hilo ni swali la pili.
Anasoma Biblia ama anasoma Quran, lakini anaabudu shetani.
Ngoja.
Then huyo mtu Mungu anafaa kumfanyia nini?
Atamchoma tena, utaunguzwa vibaya. Haya, umefika hapo. Swali la pili hilo la kuabudu shetani.
2 2
2
Unasoma?
86.
286.
Naam.
Anza 85.
Hiyo ni Biblia.
Sura hiyo ni sura.
Hii ni Qur'ani, sikilizeni. Tunaanza 285.
285 inasema bismillahi rahmani rahim. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake mlezi na Waislamu.
Ndio. Ndio. Na Waislamu?
Na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake, nao hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yao yoyote.
Hatutofautishi baina ya mitume hao yoyote, hatubagui huyu, sijui tunamtaka huyu, hatumtaki huyu.
Husema hatutofautishi baina yao yoyote katika mitume yake, wote tunawaamini.
Mitume wote mpaka Yesu tunawaamini. Yaani wewe ukisema mimi siamini Yesu, ushapinga hii Qur'ani na wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Endelea.
Na husema tumesikia na tumetii.
Yaani na sisi Waislamu tunasema tumesikia na tumetii. Umenielewa? Hasa kitabu cha Biblia sasa. Hebu funga hiyo Qur'ani. Nyakati wa pili 20:20.
Aya, Nyakati wa Pili 20:20. Wacha nitafute na mwanga hafifu. Mwanga hafifu huu, wacha niitafute 20, ndio hiyo.
Hapa.
Inasema hapa kuna bismillah. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio. Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana.
Ndio. Muamini ni nani? Bwana ni nani?
Bwana Yesu.
Bwana ni Mungu.
Bwana Yesu.
Bwana ni Mungu. Bwana hata mimi ni Bwana pia, lakini Bwana aliyekusudiwa hapa ni Bwana Mungu.
Kulingana na Biblia ni Bwana Yesu.
Hakuna jina Yesu hapa. Unajua hapa nyakati
Hakunanga Bwana Mungu. Hakuna venye unaweza ita Mungu Bwana.
tutakuonyesha. Wacha amalize kwanza alafu nikuonyeshe hapo.
Acha nimalizie andiko.
Bwana Yesu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu.
Mungu.
Ati muamini ni nani?
Mungu wetu anaamini hivyo.
Bwana.
Bwana Yesu.
Hebu rudia tena.
Mungu ite Yesu Bwana.
Hakuna Yesu hapa.
Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
We, unajua kusoma?
Usiongeze.
Nauliza hivi, unataka niliite Mungu Bwana?
Unajua kusoma? Hapa ameitwa nani?
Umesema hata wewe naweza kuita Bwana.
Lakini sio Bwana ya Mungu.
Sio Bwana Mungu.
Yes, ndio nasema Bwana Yesu, si Bwana Mungu.
Bwana Yesu.
Hakuna kitu kama Bwana Mungu.
Hapa soma.
Hapa kinachosoma.
Soma, rudia.
Haya.
Rudia tena.
Mwaminini Bwana Mungu wenu.
Muaminini Bwana Mungu.
Wenu. Hii ni Biblia.
Mimi natafuta Yesu. Ni
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Hii Biblia kabisa.
ama ni bibi cheka.
Haijasema Yesu hapo.
Hii ni Biblia.
Si Biblia inasema Bwana Yesu.
Hau sio Yesu.
Hakuna Bwana Mungu kwa Biblia.
Hebu ngoja kwanza.
Hii imesema nani hapa?
Hii ni Biblia.
Kaka, hebu soma hapa.
Hakuna bibi cheka hapa.
Hebu njoo usome wewe. 20:20, anza hapa.
20 ndio hii.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Walipokuwa wakitoka,
Yeo.
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji na Yerusalemu,
Sikieni neno la Bwana. Ehe.
mwamini Bwana Mungu wenu, Mungu wenu.
Bwana. Haya, tuendelee.
Haya. Mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika.
Alafu unajua huyu sasa ameanza mambo ya Old Testament sijui nini. Mwanzo alipokuja hapa alikuwa amechemka kama Pepsi ama Coca-Cola. Alikuwa amesema mimi naamini Mungu, siamini Yesu, siamini Mtume Muhammad.
Na imesema kama Qur'an.
Haya, maliza sasa, maliza andiko. Maliza andiko.
Inasema
Mwaminini Bwana Mungu wenu.
waaminini manabii wake, manabii wake,
Waaminini nani? Nabii au manabii? Ndio.
manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. Kumbe ukitaka kufanikiwa uamini kina nani pia?
Manabii.
Mmoja ama wote?
Manabii wote.
Na ndivyo Qur'ani ilivyosema, sisi la nufariku baina ahadin min rusulihi.
Unamwamini Mtume
Hatubagui katika mitume wa Mwenyezi Mungu.
Nauliza hivi.
Sasa huyu Mtume Muhammad utamwamini au utampinga?
Mtume Muhammad, mtume naamini mtume. Mtume naamini. Kwa sababu gani naamini?
Kama ametumwa na nani?
Kwa sababu gani naamini? Kwa sababu nimeenda shule na nimefundishwa kusoma na nimejua kusoma na nimesoma kwa Biblia. Swali yangu ngumu ni moja.
Kabla ya swali ngumu, sababu kuna swali lingine ulichomekea hapa, wanaomwabudu shetani.
Yes. Yes.
Wanaomwabudu shetani, Mungu atawafanya nini? Hivi ukimwabudu Mwenyezi Mungu, kwani wewe unatarajia ufanywe nini?
Niki?
Ukimwabudu Mwenyezi Mungu utafanywaje?
Yes. Mimi. Mungu atanipenda.
Sawa, na ukimwabudu
Hakuna mwenye amewahi enda mbinguni akarudi akaniambia yameenda, njia yangu iko huko. Yes. Kwanza mapastors wanatuambia mbinguni ni huku. Na kulingana na masomo vile tumesoma, kuna
Qurani 36:61. Anza 60. Yasin 60:61.
mbinguni kulingana na mimi. Biblia kwanza inatuambia ati after death there is another life.
There is life after death.
Hakuna kwangu mimi naona wewe ukishakufa yako imeisha. Kwa sababu gani? Sasa hii mimi nimekufa nimezikwa hapa. Naambiwa ati roho yangu inatoka hapa inaenda sijui mbinguni na naambiwa huku. Hapa tuko earth. Kuna nini zinakuwa tisa, si ndio?
Tisa.
Pluto ndio ya mwisho.
Pluto, Venus.
Venus, si ndio?
Pluto ni ya mwisho.
Pluto ndio ya mwisho. Sasa hii tuko earth. Hii ya juu ni gani?
Mercury hapa.
Mercury. Sasa Mercury ndio mbinguni. Mungu ako huku juu. Mimi kulingana na mimi, Mungu ako hapa. Mungu ako hapa duniani. Na ile kitu nimefanyia huyu, kwa sababu Biblia inatuambia ati Mungu ameumba binadamu kwa imeji yake. Wakati umefanyia huyu mabaya, umefanyia Mungu. Huyu ndio Mungu. Mungu ako tu hapa. Hakuna mbinguni nyingine hapa ndani. Hii ni mbingu hii. Hakuna
Haya ni mawingu eh?
ni mawingu.
Subiri sasa.
Nasema 36.
36 aya 60 61.
Mimi nimesikia 60.
Ulisikia mwisho. Nilikuwa nimetangulia kusema Yasin. Huyu atatulia tu, si ndio?
Before atafute hiyo, si nikuulize swali moja.
Nyinyi ngoma
Hawa watu umechukua namba zao.
Wacha nikuulize swali moja
Ama pia nawe huna simu? Eh?
before asome hiyo, nataka niulize hivi.
36.
Yes.
Enda aya ya 60.
Kidogo tu before asome hiyo, nataka niulize swali moja. Nataka wewe uni convince. Sai kuna Maasai, kuna Msomali, kuna Oria au Wajia sijui wapi ambaye hajaenda shule totally. Niambie venye huyo mtu atajua mambo ya Mungu. Hajaenda, hajui hata kuandika baba. Niambie venye huyo mtu atajua mambo ya Mungu.
Wanajua tu. Kwanza wakizaliwa mwenye nitakujibu.
Yesu
Yes. Na mbona nyinyi mnatuweka na Biblia na Quran, mnataka tusome ndio tujue kusoma hii kitu?
Tukimaliza hii
Naweza soma hii kitu kama sijaenda shule. Yesu hakuenda shule.
Ngoja, ngoja.
Mimi pia inafaa kama sijaenda shule nijue mambo ya Mungu. Mbona nyinyi mmetuweka na Quran na kwanza mnatupeleka shule, mtoto anaenda nursery, primary, secondary, alafu nampea Biblia.
ndio maana
Mwenye anakusomesha ndio tena nakuja kufundisha Biblia. Na ndiye ameandika Biblia. Nyinyi muoni ukora?
ngoja kwanza.
Ngoja mheshimiwa,
Hebu kwanza unaitwa nani wewe?
naomba, mi naitwa Otieno.
huyu tumekuwa naye sana.
Otieno.
Naomba.
Otieno mtu wa wapi?
Mi ni mtu ya wacha niombe niseme maombi yangu.
Niambie tu.
Nitasahau. Mheshimiwa, naomba na kuomba na wewe ndio nimesikia ukiongea, nilikuwa nimenyamaza. Umesema Yesu hakuenda shule.
Umesema Yesu hakuenda.
Ameconfirm hajaenda shule yoyote, sawa, lakini tumesoma katika maandiko
Yes.
Sorry, ngoja nimpe mic arudie ati.
wote wanakuwa wamefundishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa wamesoma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio wakuja wakufundishe wewe hapa.
Ndio, sasa hii swali ndio hii mheshimiwa. Ngoja, umejua sasa hiyo tunapangwa hapo, unatupanga
Uko kwa point. Yes. Uko kwa point.
Kabla ya kupangwa subiri. Hebu soma, sikiliza andiko la Qurani kwanza.
mheshimiwa. Mimi nakuomba, mimi naomba ya kwamba huyu mheshimiwa anisaidie kwa sababu huyu Yesu tunakumbuka akisoma katika temple Isaia.
Wait, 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 wait.
Huyu jamaa kwani yeye alizaliwa akijua kusoma? Ati ya kuenda shule?
Yes. Yes.
Nitakuonyesha.
My friend.
Tunakupa, sikiliza.
Pimo wa.
Ngoja, nitakuonyesha.
Koro chungwanyisi.
Aya, sawa, soma, soma, soma.
Chungwanyisi. Haya, 36:60 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Je, sikukuagizeni
Sikukuagizeni
sikukuhusieni enyi wanadamu kuwa msimwabudu shetani?
enyi wanadamu. Mwenyezi Mungu anauliza swali. Je, sikukuagizeni nyinyi? Je, sikukuhusieni?
Hiyo nimesema.
Did I not tell you?
Tell you.
Ama prescribe to you? Kama vile dawa unaandikiwa hapa meza hii hivi na hivi na hivi. Kwani Mwenyezi Mungu hakukuagizeni msimwabudu nani?
Shetani. Na swali.
Ngoja amalize.
Kwa hiyo shetani niko na swali ndio aendelee.
Sikukuagizeni, sikukuhusieni enyi wanadamu kuwa msimwabudu shetani? Hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu.
Kumbe shetani ni adui aliye nini?
Da.
Dhahiri, yani wazi kabisa.
Yes, wazi. Nauliza hivi.
Ngoja kwanza kabla hilo swali shikilia hapo. Huyu anasema anapangwa, Yesu hajaenda shule. Hivi Qur'an inasemaje kwanza kuhusu Yesu? Kasoma au hakusoma?
Sijasema hivyo.
Au ni huyu ndiye alisema Yesu hajaenda?
Huyo ndiye amesema.
Ile kindergarten unapeleka watoto sijui anaenda KG1 2 2 3 4 5.
Na huyu Yesu tukampata akisoma hii kitu scroll.
Hakuna, Yesu hajaenda.
Anasoma yenyewe na aka explain.
Kwa sababu amefundishwa na Mungu.
Kwani
Hey, si ni hivyo?
ona hapo naye umetupima.
Tena
Amefundishwa masomo.
Ati amefundishwa
hebu soma Qurani.
Masomo na Mungu.
masomo na Mungu.
Subiri.
Alisoma hii ni ba, ka, da, alafu akapewa Biblia.
Qurani, hebu atiba. We hiyo baka ja imetoka wapi we? Subiri. Alafu wewe CBC unajua mambo yake? Fungua 19 Qurani.
19 8 8.
Umeshafika? Hii ni Anfal
Unataka?
19 sura ya Mariam.
Oh, 19. Mariam.
Eti baka
19 ngapi?
Hapo kwa Yesu hajasoma hapo na hizi.
19 19 umefika?
Hapo.
Ngapi?
Kwanza fika, nataka usome 19 16 inasemaje?
Swali hapo.
19 16.
Nitasahau swali moja.
Nataka pali amefundishwa kusoma.
16.
Amenifanya nabii.
Namtaje. Oh.
Penyi penye no mondode. Nauliza hivi.
Inige penjo.
Yes, moja. Kwa wale watu ambaye wanaabudu shetani. Umewahi ona kanisa yenye wanaabudu ati shetani? Shetani, si wote wanasemanga tu Mungu God. Si wanaabudu Mungu. Kuna kitu moja nataka nikuambie, tunasaidiana. Umejua mwenye anaabudu shetani anaita shetani Mungu wake.
Si ndio? Kwani waoni?
Ndio kwa maana nakwambia wewe pia unaweza kuwa don't judge. That's why Biblia inasema don't judge. Unaweza kuwa wewe unaomba na hujui unaomba nani. Juu kitu ya kwanza, shetani amewahi kutana na Mungu, wewe hujawahi kutana na Mungu.
Mimi najua.
Kitu ya kwanza. Kwa hivyo shetani anajua Mungu kuliko. Wewe unaweza kuwa unaabudu Mungu na kumbe unaabudu Mungu wako ambaye ni shetani. Kwa hivyo najaribu kuambia hivi. Mtu ambaye alitupeleka shule. Mtu ambaye alitupeleka shule.
Yaani hiyo hili
Huyu mtu ambaye alitupeleka shule alirudi akatuandikia Biblia na akatuandikia Quran. Kwa ile lugha Sam, sasa hii nimekupeleka shule. Hujui hata kuita baba. Nimekupeleka shule. Nimekuambia ukifanya hivi unasoma baba. Si ushashika inasoma baba. Alafu nikuletee kitabu ambaye nimeandika baba, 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 baba na nikwambie usome. Utasoma aje?
baba.
Biblia hao watu wametufundisha kusoma. Wakaenda wakaandika Biblia. Wakaenda wakaandika Quran. Utasoma Quran na lugha gani? Si ile lugha umefundishwa nayo. Sasa kitu nakwambia ni hivi. Unaona before masomo ikuje, umenijibu vizuri ukasema masomo ndio ilikuja ya kwanza, alafu maandishi. Nataka nikuambie kitu. Unaona hao wenye waliletanga education au wenye waliletanga masomo, hao watu ndio walitamba na kila kitu, because before education kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaabudu Mungu na Mungu alikuwa anasikia maombi yao. Sasa mimi kama Ken, mimi nikitaka kuabudu Mungu, mimi naenda kwa nyumba napiga magoti hivi, naomba Baba Mungu.
Naona Ken muda umeenda sana.
Hebu nikuambie kitu moja, kama Mkatoliki naomba Mungu.
Unaomba Mungu au baba Mungu?
Nataka nikuulize swali moja. Wa Catholic, unasikia mtu anaomba Msamaria ipongne, yani anaomba Maria mama ya Yesu aende aombe kwa Yesu, Yesu aende kwa Baba.
Yesu naye apelewe.
Unaona?
Hiyo chini si
Na shetani anafikia Mungu direct hivi, anamwambia nataka kuhangaisha Ayub. Ni nani yako na nguvu? Unasikia?
hiyo ni kali.
Sasa nasema hivi.
Hiyo ni kali sana.
Biblia na Koran hizi ni vitu ambazo ni vitu za ubinadamu. Kitu ya kwanza sahi, Catholic, ngoja ni zile nitasahau.
Ngoja sasa, ngoja kwanza.
Catholic, mimi nikienda Catholic Church hapa nitoe sadaka shilingi 10. Just imagine hiyo sadaka inaenda mpaka Italy. Unajua nini ya Catholic iko Italy? Sadaka inatoa hapa, inasanywa, sijui inaenda kwa sijui missionary, sijui wapi, sijui wapi, inaenda mpaka Italy. Ndio tena ifanye nini? Na out. Mimi nakwambia Biblia na Koran inaenda Rome.
Si ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe.
Biblia na Koran. Biblia na Koran.
Ken sasa unaharibu. Njoo, njoo, njoo Ken. Kesho. Haya, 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 mpenzi mtazamaji, mambo yamechemka. Wanasema hii imeenda. Hii imeenda.
Imeenda.
Imeenda kabisa. Kwa hivyo nao pia wameenda. Inshallah kesho tukijaliwa tutakuwa pamoja nao. Endelea kufuatilia kwa karibu sana. Kama huja subscribe, usisite kusubscribe, free of charge. Inshallah nilikuwa na ndugu yangu hapa Sheikh Khalifa ambaye pia ni mwalimu wa hiyo education ambayo walikuwa wanazungumzia, na acha nimpe kipaza sauti amalizie kabisa awaage inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuwa hapa katika uwanja wa Jacaranda Grounds hapa jijini Nairobi. Tumeweza kutagusana na watu wa dini mbalimbali, tukijaribu kuulizana maswali ya hapa na pale katika vitabu vitakatifu, na tumeweza kuvuna pakubwa. Idadi kubwa ya jamii hapa wameweza kusilimu. Nadhani tulivyoingia tu hivi katika uwanja, hata kabla ya kuanza, watu wakaanza, walipotuona tu wakaanza kutuambia kwamba wanataka kuwa Waislamu. Yaani kabla ya kuanza kuwasomea vitabu, wakaanza na kusilimu moja kwa moja. Kwa hivyo hii kazi sio kazi ya mchezo, na kwa hivyo tunaomba tu wale ambao wanaweza walio na uwezo wa kusupport channel hii na kazi hii tunayofanya, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu inshallah. Na ukiwa na maoni au mapendekezo, endelea kutuandikia pale katika Straight Path Dawah Kenya. Tunazunguka katika sehemu mbalimbali katika Afrika Mashariki. Juzi tumekuwa Tanzania, sasa hivi tuko jijini Nairobi, na huenda siku tatu zijazo tutakuwa mjini Kakamega katika mkoa wa Magharibi. Kwa hayo machache napenda kusema kutoka katika uwanja wa Jacaranda Grounds Nairobi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alhamdulillah, Waislamu tumekuja kwenu tena. Niko na kaka mmoja hapa anajulikana kama Abdallah. Abdallah ni miongoni mwa wale waliosilimu katika siku ya jana, na Abdallah kisa chake kilinigusa kwa sababu anasema yeye baba yake alikuwa ni Muislamu na mama sio Muislamu, isipokuwa baba na mama walikutana na akazaliwa Abdallah. Sasa Abdallah huenda labda ana maneno angependa kusema, kwa sababu baada ya kurudi katika Uislamu, mashallah, naona ameanza kupendeza, naona amepata kanzu na ataendelea kujifunza Uislamu, na sijui amefanya juhudi gani au fikra gani, kwa sababu yeye vile amerudi katika Uislamu, sijui amefanya fikra gani kuhusiana na kuwafikia wazazi wake. Abdallah, hebu kwanza wasalimie Waislamu na watazamaji kwa salamu za Kiislamu kama wanakumbuka.
Wasalamu alaikum Waislamu wote. Kwa majina mlivyosikia ni Abdalla. Na hapo mwanzo baba yangu alikuwa Muislamu, jina yake ni Idi Mustafar. Mama yangu ni Mkristo. Mimi nilianza kwenda kwa Uislamu nilikuwa mdogo, lakini nilianza katika miezi 2 nikapata jina Abdalla. Kwa hivyo nikaachana na dini, nimekuwa kafiri. Nimekaa chini nikaona Uislamu ni dini ya haki. Mafunzo, mavazi, kumcha Mola wao ni dini ya haki. Naam.
Naam, naona Abdallah ameanza kujieleza vizuri. Anasema baba alikuwa ni Muislamu, mama Mkristo. Na ndo mjue ndugu zangu Waislamu, mahusiano Ya mtu Muislamu kujihusisha na mahusiano ambayo labda unaenda kumuoa binti ambaye si Muislamu au binti unaenda kuolewa na mtu ambaye si Muislamu, yaani kuchanganya imani mbili tofauti, madhara yake ni makubwa sana sana sana. Na usia wangu ni ikiwa una binti umempata pahali si Muislamu na unapendezwa naye unataka kumuoa, ni vyema umsilimishe, na ukimsilimisha pia chukua nafasi, chukua muda, mwangalie vizuri. Tena kumwangalia huko ni mpeleke kama ni shule, aende ajifunze dini ya Uislamu. Uislamu ni kusoma, ili angalau akisilimu aweze kujiongoza kufanya ibada, na tunasema under minimum supervision. Kuna wanawake wengine umemuoa kwa nyumba, lazima kila saa umkumbushe, bwana we, amka utawadhi uswali, nitasali tu, amka mpaka fajiri inaisha, inafika dhuhuri bado hajasali. Sasa yule mtu inakuwa ni mtihani sana kuishi naye. Alafu hapa katika uwanja huu niliwahi kukutana na watu wawili.
Naam.
Kuna mume na mke kama walivyosema wao.
Naam.
Mume alikuwa na hasira sana siku hiyo. Tena anasema mimi mke wangu mimi tunakosana kila siku kwa sababu huwa nikimwambia atumie maji chooni hataki, anataka kutumia tishu. Sasa ikiwa wewe Muislamu unaweza kumuoa mtu ambaye hataki kutumia maji kufanya usafi wa mwili, utaishi naye vipi? Raha gani utapata kuishi na mtu ambaye hataki kutumia maji, wakati wewe dini yako inakufundisha kutumia maji? Vitabu vyote vinasema watu watumie maji.
Naam.
Hata bila vitabu kusema, hata akili ya kawaida inakuambia maji ni usafi, au sio kaka?
Naam. Naam, maji ni usafi.
Ama mtu anakula nguruwe na wewe huli nguruwe, alafu nasema unampenda, ati love is blind. Sasa uone hiyo blindness itakupeleka mpaka kwenye shimo. Kwa hivyo ni wasia tu. Sasa Bwana Abdallah, ulisema mzee wako au babako yuko hapa Nairobi.
Naam. Yuko hapa Nairobi.
Vile umerudi katika Uislamu na yeye alikuwa ameacha Uislamu wake, una mpango upi?
Nitamshawishi nimwelezee mlivyonifunza ambapo Uislamu, kuhusu Uislamu ni kama jueni mtu wa kunywa mihadarati, pombe na sigara. Namshawishi, mwambie arudi kwa Uislamu, dini ya haki.
Hana fujo?
Si mtu wa fujo.
Najua watu wengi wanatumia hivyo vitu ulivyotaja wanakuwa na fujo.
Yeye ni karimu, hana fujo.
Ni mtu mtulivu.
Mtu mtulivu. Naam.
Okay. Okay. Sasa sijui tangu usilimu jana ama urudi kwenye dini, umechukua hatua gani kutaka kujua Uislamu vizuri?
Nilikuwa nimepanga siku ya Alhamisi ambapo sitakuwa shuleni, niende kuna msikitini hapa Soweto, niende wanipate mwongozo zaidi, wanifunze jinsi ya kuomba, venye za swali, yani mwongozo tu. Naam.
Ni vizuri kuwa una attend ama unaenda msikitini kila mara. Wewe ni mwanafunzi kama ulivyosema, nimesikia ukisema chuo. Wewe unasoma wapi na unasoma kidato cha ngapi labda?
Mimi niko chuo kikuu Zetech, na mimi nasomea taaluma ya ualimu, somo la historia na Kiswahili.
Na kumbe nilidhani mwanafunzi wa sekondari.
Hapana, hapana.
Unajua uko na unasema baby face.
Hapana.
Kwa hivyo kama alivyosema yupo chuo kikuu na anachukua ni digrii, sio?
Naam. Naam, Bachelor of Education Arts, History Kiswahili. Naam.
Hapo safi kabisa. Alafu sasa ukiendelea tu na masomo yako hivyo, sio vibaya pia uanze naye kujifunza mambo ya kufanya dawa. Na ukitaka kujifunza dawa, huwa unaenda msikitini sana sana, ufundishwe kwanza kuhusu Uislamu.
Nitajifunza.
Ukishajua Uislamu vizuri, alafu sasa unakuja huku uwanjani unaongea na watu wasiokuwa Waislamu. At least wakikuuliza kuhusu swala, unajua namna ya kusali. Kwa hivyo unaweza kumwelekeza mtu, sisi tunaswali hivi au vile, sio?
Naam, naam.
Waambie Waislamu kitu labda.
Waislamu wenzangu. Waislamu wenzangu, Kile ningependa kuambia ni kwamba tu tuendelee tu kumtumikia Allah pekee. Kwa sababu anasema kuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa kwa haki na kwa kweli ila Allah. Naam.
Alafu kabla sijasahau, vipi mama, unawasiliana naye au vipi?
Nawasiliana naye,
Na ukimwambia umeamua kurudi katika Uislamu, mama njoo, nimeona kumbe tulikuwa tumekosea kidogo, hawezi kurudi?
itakuwa ngumu. Yake ni ngumu, hawezi rudi.
Ama alikuwa hajaingia kabisa?
Mama kwa Muislamu, baba alikuwa Muislamu, mama alikuwa Kristo.
Oh. Kwa hivyo yeye tangu wakati huo mpaka leo hajawahi kuwa Muislamu.
Hapana, la. Yeye ni Mkristo.
Okay. Basi hamna shida, usikate tamaa.
Naam, siwezi kata tamaa.
Kaa naye kila mara, mpashe maneno ya Uislamu, atakuja kuelewa tu polepole tu inshallah. Kama ni mapenzi yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamuongoza, atampa hidaya na atakuwa Muislamu inshallah.
Naam.
Kwa hivyo usijisikie mnyonge sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufariji na akupe nguvu uweze kujifunza Uislamu, sawa?
Sawa.
Inshallah.